Kuja tu and then nitauliza bishop wetu wa SCK atuongoze kwa maombi hayo ya family. God bless you. Wale wako tu, wacha wakuje. Oh, wa media.
Okay, sawa sawa.
Tu wale wako karibu.
Because of the media.
You face us. You face us.
No, you cannot face us because watu wa media wanachukua.
No, they face the altar.
Oh, okay.
They face the altar.
Okay, you are right. You are right. Very right.
They face the altar.
Basi na tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako. Neno lako linasema ya kwamba wakati watu wako watakusanyika pamoja na kukiri na kutubu dhambi zao na kukulilia Bwana wa mbinguni, utasikia maombi yao ukiwa mbinguni na utashuka na utaponya nchi yao. Bwana, tumekusanyika mahali hapa kama watumishi wako tukikulilia kwa ajili ya nchi yetu na viongozi wetu na pia uongozi ujayo, na tumekuja kwa ajili ya kuombea ndugu yetu mtumishi wako ambaye Bwana Mungu ametuita hapa kwa ajili ya kumuombea na kumkabidhi mikononi mwako, ili anapoanza safari ya kutafuta uongozi wa nchi hii, Bwana Mungu, tunanena kwa sauti moja kama vile mtumishi wako Musa alivyosema, Mungu, ya kwamba utembee pamoja naye. Bwana, tunamuombea mtumishi wako His Excellency Honorable Stephen na kumuweka mikononi mwako pamoja na familia yake katika jina la Yesu, ili Bwana ukatembee mbele yake, ukaende kando yake na ukawe nyuma yake, na Bwana ukamuongoze, na kama ndivyo ilivyo mapenzi yako Bwana Mungu, ukampatie ushindi huu katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana ubariki eneo letu la Ukambani na ubariki maeneo yote ya Kenya Bwana, maana watu wa Kenya ni watoto wako, watu wa Kenya ni watu wako Bwana, na Mungu tunakutegemea. Bariki mtumishi wako Stephen kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tupumulie kidogo tu ili His Excellency aweze kutoa sadaka.
As we have prayed for their Protection. Lord God, let their offering be accepted at the altar that shall be, na sadaka hiyo ikawatetee katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aishiye milele.
Tuwapigie makofi basi. Tukirudi naomba John K. Tafadhali John K, where are you? Ndio tumalize na hiyo wimbo. Apostle Musili, Bishop, Anglican Church, please stay on the altar. Your Excellency, mtaturuhusu tu tuwaombee, because today we want to speak to the country as church. And the prayers we are praying from here will go a long way. And therefore, we do request you humbly, you just stand and let the senior bishops here and just say a word of prayer as you embark on this journey to redeem this country. Bishop Kitupa.
Tuombe pamoja. Baba, katika jina safi na takatifu la Yesu Kristo, tumekubali hii imekuwa madhabahu yako, si pahala pa kawaida tu ama nyumbani kwa SKM, lakini imekuwa madhabahu yako. Kwa hivyo nakwambia Baba, ushuke, shuka, shuka Baba, na uende pamoja nasi. Tunamkumbuka Stephen na tunampatia hiyo safari aende kwa nguvu kutoka kwako na si maarifa ya watu. Tunampatia breakthrough kwa njia zote, kwenda juu, kwenda chini, kwenda pande, kwenda pande zile zingine. Ninamwombea Rigathi Gachagua. Baba, kuna uchungu vile alitendewa na members of parliament. Baba alitendewa kinyama, kinyama, kinyama. Na ninasimama kinyume na hilo tendo Mwenyezi Mungu. Ninasimama kinyume na hilo tendo Mwenyezi Mungu. Mpatie uponyaji mbele ya watoto wake, mbele ya bibi yake. Hiyo nimekataa hiyo tabia isitendeke nchi tena. Baba, hiyo isitendeke nchi tena. Na wale ambao watadhubutu, Baba, nguvu zako zinatosha. Onana na wao kivyako, onana na wao ukiwa mbinguni. Tembea pamoja na Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa amesimama na nchi kwa mambo mengi mengi mengi. Baba, mbariki na umuinue, na ubariki hata familia yake na viongozi wale wengine, ikiwemo Uhuru Muigai Kenyatta, ikiwemo viongozi kama Natembeya na wale wengine hawakuja katika hili hafla. Baba, nawasimamisha, ninawainua, ninasema watembee na uwepo wako kila wakati. Yule atakayedhubutu kwa abduct hour ajikute yeye mwenyewe na familia yake wako kwa shida katika jina la Yesu Kristo. Hatuwezi kaa kwa madhabahu tunachezea, tunakaa kwa madhabahu maana tunamwabudu Mungu mwenye nguvu. At this juncture, dear Lord Master, I give Stephen special anointing. Kuanzia sasa tumemwanoint aende kazi, aende akaitishe kura, aende atupambane na wale wengine pasipo kushindwa hata kidogo. Mwenyezi Mungu, nampatia jina mpya, The Anointed SKM. Watu wa Coast wasikie hilo jina na wakubali, because this is a special day. Watu wa Mount Kenya, na hapa tulipo ni Mount Kenya South, wasikie hiyo anointing na waanze kusema SKM, the anointed one of God. Baba, tutembee bila uoga, tutembee na nguvu zote, na mambo madogo madogo nimekataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, najua wewe unisikia na ushanisikia. Tembea na hao watu, tembea na hao viongozi, ni viongozi ambao umewapatia busara ama umewapatia manufaa mengi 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 sana. Yule atajaribu kuiba kura, na mtangazia total confusion kuanzia sasa.
Hata kabla hajaanza, total confusion katika jina la Yesu Kristo. Na la sivyo apatwe na shida katika mwili wake. Akifanya ili anaanguka, akifanya ili anateleza, akifanya ili anateleza, mpaka tutakapopata kiongozi mwingine aende Ikulu, ndio tutoe shukrani Mwenyezi Mungu. Baba, najua ushanisikia, najua wewe unisikia na ushanisikia. Hizi siku ya mchezo Baba. Baba, hii ni siku ya kutupatia. Tupatie kiongozi ambaye atatunza watu wa Kenya, atatunza elimu ya Kenya, atatunza tabia za Kenya na atatembea pamoja nasi. Baba, tembea na hiyo barabara, najua wewe ushanisikia. Na ni katika jina safi na takatifu la Yesu Kristo nimeomba huku nikiamini. Pahala tumefika sasa, pahala tumefika, tunampatia Stephen nafasi sasa aende aitishe kura. Officially now. Rigathi Gachagua, tumekupatia rafiki. Nimekuwa kwa mikutano yako ninasikia vile unampenda. Wewe unampenda. Naye anakupenda. Hata wakati hauko anaongea kukupenda. Yeye ni pastor. Wewe hujakuwa pastor, lakini naomba uichukue kutoka kwa Dorcas by osmosis.
Basi tuwapigie wachungaji makofi. Basi Your Excellency, hawa ni wachungaji ambao wameamua kusimama na ukweli, kwa sababu kuna wengi ambao wameitwa na Mungu lakini hawawezi wakasimama na ukweli. Na ukiona mchungaji yeyote anaongoza kwa tumbo lake, huyu hawezi akasikia ukweli. Ni wakati umefika hapa Kenya, kama wewe ni mchungaji, ukuwe kama Elijah ambaye aliconfront King Ahab. Na mimi sifikirii kama kuliwahi tokea mtu alikuwa na nguvu kama King Ahab, na yeye akatumiwa askari 51 na akawaambia, kama mimi ni mtu wa Mungu, basi moto usuke kutoka mbinguni uwalambe. Na moto ulisuka. Wachungaji sio watu wameitwa na watu, na wachungaji sio watu wa kununuliwa. Sometimes I wonder when I see pastors being confused. But this time round, as the Secretary General of United Clergy Alliance in this country, we have taken a stand, and our stand is to stand with the people of this country, and our stand is to be truthful, to be honest, and to advise and to speak on behalf of the country, because if we are compromised, then there is no country. If the pastors don't speak, who will speak on behalf of the poor people, on behalf of the orphans, on behalf of the people who can't go to school because of how life is today? And therefore, I beg you, if you are a servant of God, just be a servant of God. Don't be just servant of servants. Be a servant of God. I want to say, without fear of contradictions, Your Excellencies, today we want to have one number from Ken ili tumalize mambo yetu yanakuwa machache tu. Pastor Ken, John K, come, alafu utumbariki na wimbo moja, alafu Alice, alafu Kelly atachukulia. Tuwapigie watu wa Mungu makofi.
Amen. All protocol observed. Dr. Stephen Kalonzo. I won't take much time. My name is Evangelist John K. I'm happy to be here. I want to bring one number, and this song is a prophetic song to our Dr. Stephen Kalonzo, ya kwamba katika siasa zote, hata akiwa katika moto, ajue ya kwamba ako na mtu wa nne.
Akiingia katika huu moto akiwa na mtu wa nne, the victory is assured. Studio, kama uko pale, nipatie wimbo Mundu wa Kana. And with all due respect, I request Honorable we dance with you.
Hebu weka mikono yako taratibu namna hivi.
Shadraki, Abednego maililawa ni mwaki, mwaki unena irio musyo.
Piga mikono kama unaamini.
Ngoo yakwa ithukĩĩsye, nĩnĩsĩ wĩ matũ. Mwa ngoo yakwa ithukĩĩsye, nĩnĩsĩ wĩ matũ. Nebuka.